Kitongoji cha SOWETO, kitovu cha mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, kimebadilika miaka 18 baada ya Nelson Mandela kuwa rais wa kwanza mwa Afrika, na baadhi ya ahadi zilizotolewa hazijatekelezwa bado. Hata hivyo, kungali na matumaini. Kitongoji hicho kimegeuka hii leo na kuwa ni mahala pa matumaini, kitovu cha utamaduni ambako tabaka jipya la watu wenye pato la wastani limejitokeza. Kwa upande mwingine, njia kutoka ufukara ingali ndefu kwa wengi. Watalii hii leo waendesha baskeli bila ya hofu huko SOWETO, wakamilisha ziara ya kihistoria ya mojawapo ya vitongoji mashuhuri kabisa duniani ambako walipata funzo juu ya maisha wakati wa enzi ya utawala wa wazungu waliokuwa wachache, yani apartheid.
A house of a freedom fighter, Dr. Nelson Mandela.
Katika barabara ya kihistoria ya Vilakazi ambako mshindi wa tunzo ya Nobel Nelson Mandela na Desmond Tutu walikuwa naishi, unagundua hii leo kuna migahawa ya fahari, taa za barabarani na idadi kubwa ya magari ya NASA. Alipoachiliwa huru kutoka jela miaka 18 iliyopita, Mandela aliahidi Wasoweto watakuwa na maisha bora. Sera ya kuwawezesha watu weusi imepelekea kizazi kipya kinachotaka kudhihirisha kwamba ufanisi na wananchi wa SOWETO ni jambo moja. Musa Mafongwane na Amos Mtsolonga ni miongoni mwa kizazi kipya cha wajasiriamali wa SOWETO. Walianzisha wazo la kufungua kituo cha kucheza michezo ya video kwa bei nafuu mwaka 2006. Hii leo wana makontena 11 iliyojaa vifaa vya michezo ya video iliyotawanya kote SOWETO. Watoto wa mitaani wanacheza michezo mipya kwa bei nafuu ndani ya makontena hayo.
So we thought that maybe if we do this kind of a setup, this will bring another way of kids being able to entertain themselves.
Kote katika kitongoji hiki utagundua kwamba wanachokipenda zaidi ni kucheza soka. Kwa hiyo tulifikiria huenda tukabuni kitu kama hiki, kitakuwa njia nyingine ya watoto kuweza kujifurahisha wenyewe.
Baada ya kuaga watalii wake wa mwisho kwa siku hiyo, Kulileko ambaye ni mwongozi wa watalii anarudi katika SOWETO iliyo tofauti kabisa tuliona hapo mwanzoni. Ni kichaka cha maji kinachotenganisha mtaa mzuri msafi wa Pimville kutoka makazi maskini ya Kliptown. Hapa ndipo katiba ya uhuru iliyoandikwa, ambayo ni mswada wa katiba ya leo ya Afrika Kusini iliyotiwa saini mwaka 1955 katika kilele cha vita dhidi ya ubaguzi. Lakini licha ya umuhimu wake wa kihistoria, Kliptown haijafaidika na maendeleo sawa na sehemu nyingine za SOWETO.
Kliptown is still a lower class area that you still find people sharing a lot of things like
Kliptown ingali eneo la watu wa tabaka la chini, bado utakuta watu wanatumia vitu kwa pamoja ambavyo wanachukulia ni vya binafsi kama vile vyoo, mfumo pamoja wa maji. Bado unapata mifereji barabarani, na kwa hakika watu wangali wanaishi ndani ya nyumba za mabati ambayo kwangu mimi ni ya watu wa tabaka la chini.
SOWETO ambayo kwa kifupi kwa Kiingereza ni kitongoji cha kusini magharibi ina wilaya 25 iliyotawanyika katika eneo la kilomita 150 za mraba na kuna wakazi 1,200,000. Lakini kwa sababu ilijengwa kwa awamu mbalimbali za ubaguzi wa rangi, maendeleo baada ya ubaguzi haijapatikana pia kwa kasi sawa, anasema profesa wa historia Nur Nieftagodien.
Yes, there is development, but it's uneven development. So, because next to that
Kuna maendeleo, lakini ni maendeleo yasiyo sawa, kwa sababu kando ya maendeleo muhimu kungali na umaskini uliokithiri.
Hata hivyo, pole pole mabadiliko yanafanyika Kliptown, kwani kando ya uwanja wa mchezo wa gofu inayotenganisha mtaa wa matajiri kuna nyumba mpya zilizojengwa hivi karibuni kwa familia za mtaa huo.